Wageni wengine juzi walirudi, na ni makosa sana kuregesha wageni. Badala ya kuvutia wageni tunafukuza wageni.
Just 2 days after the government implemented President William Ruto's directive ordering all government departments to channel their services through E-Citizen platform.
We cannot access the Nairobi National Park.
Hundreds of tourists visiting various national parks were stranded and expressed their frustration.
We've already been waiting here for 2 hours, and really the system seems to be not working for us. That we already had problems with the E-Citizen system, I think with the entry to the country, with the visa, and now here it's also again an issue with the payment, and as you can see, all the people here are waiting.
Tourists visiting the recreation centers were barred from entering the area after Kenya Wildlife Service KWS made it mandatory to pay through E-Citizen.
Na changamoto kubwa ambazo tulionazo ni kwamba kwanza inadileisha wageni. Unaweza kuchukua takriban kawaida unachukua dakika 2, 3 mpaka 5. Sasa hivi unaweza kuchukua mpaka jisaa zima kwa ajili ya system mpya ili mgeni kukata tikiti yake au sisi kukatia wageni, na ikawa bado haijafanya kazi.
Tumelemewa na kufanya kazi kwa sababu mashini zilioko unaweza kumlipia Mkenya kupitia E-Citizen kwa M-Pesa, lakini ikifika mgeni wa nje tatizo limesimamia hapo, ina decline kwa sababu inahitaji dola.
Tourism activities in the Watamu and the Malindi parks have collapsed for the second day in a row. This is after boat crews went on a strike complaining about the new mode of payment. Only those who paid through the E-Citizen platform were allowed in, with institutions and tour guides forced to use their individual accounts to rescue some tourists.
Kwa hivyo tunaomba sisi iwe itawezekana nikiwa na mgeni wa nje ambaye amenilipa kwa pesa ya Kenya niweze kumlipia kupitia M-Pesa kwa kupitia hiyo hiyo E-Citizen. Na mbona mambo yatakuwa mazuri na shwari, kwa sababu tunapoteza pesa nyingi.
Na tukiwa tunataka kulipa kwa dola, shida ni kwamba ukilipa kwa dola ina demand 300 shilling on top ya ile pesa sisi tunataka kulipa. Sasa hiyo 300 shilling wakiwa ni watu 10 ni 3000, wakiwa ni watu 100 ni 30,000.
In June, President Ruto directed state institutions to close multiple payment account numbers to allow Kenyans to pay for services through a single channel, with the aim at centralizing payments for government services and increasing accountability.
Citizens are forced to pay for a service or bribe for a service that ordinarily is theirs as of right. There will be only one channel to pay for government service. We have agreed, all state departments, KRA and everybody, the government pay bill is 222 222.
Despite the innovation, workers in the tourism sector are not happy with the move, saying the mode of payment goes against the nature of their work and that they were not involved in the decision-making process.
Kutotuhusisha sisi, wanafanya jambo kwanza kwa kimaoni yao peke yao.
Tumepata shida sana sisi wakati wa corona. Biashara imeanguka sana, watalii wamekimbia. Sasa hii wanaanza kidogo kidogo kurudi. Badala ya kufanya kitu kuwavutia, tunawafanyia mambo ambayo ya kiajabu.
Husna Mohamed, KTN News.